Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ameweza kufunga maonesho haya ya nne ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini, na miongoni kati ya mashirika ambayo yanajihusisha na uchimbaji ni pamoja na shirika la madini la taifa STAMICO ambao kwa leo wameweza kuibuka na ushindi mzuri kabisa mnono, na hapa nipo katika banda lao, lakini nakutana na Blaza Mena. Habari za majukumu brother?
Nzuri, za kwako?
Safi. Kwanza ongeleni sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kwanza majina yako mtazamaji aweze kufahamu.
Mimi naitwa Geoffrey Meena, meneja masoko na mawasiliano wa STAMICO. Kwa sasa hivi namwakilisha mkurugenzi mkuu wa STAMICO.
Ni mara kadhaa sasa mmeendelea kufanya vizuri. Nini siri ya STAMICO kufanya vizuri? Na tunaona vikombe leo ni vingi vimeweza kuja katika banda hili.
Sana, sisi ni ubunifu, sisi ni ubunifu na tunaenda na kauli mbiu ya maonyesho. Maonyesho haya yanaitwa ni teknolojia uwekezaji kwenye sekta madini. Kwa hiyo hapa tumekuja kuonyesha teknolojia, tumekuja kuonyesha uwekezaji na tumekuja kuonyesha bidhaa mpya ambazo ni kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo hiyo ni siri na kufanya kazi professionally, kuwa na vitu ambavyo ni vipya kila mara. Hiyo inatusaidia sana kwa sisi STAMICO kufanya vizuri.
Ukiangalia kwa mwaka huu katika maonyesho haya mmekuja na kitu gani ambacho ni kipya kabisa ambacho kimeweza kuwafanya nyewe kuibuka washindi?
Karibu kila kitu. Mfano bidhaa ya kwanza ni huu mkaa mbadala ambao utatumika majumbani. Ya pili tumekuja na kuonyesha kiwanda chetu cha kusafisha dhahabu ambacho kimezinduliwa mwaka huu, kiko Mwanza, kinasafisha asilimia 99.9. Lakini cha tatu tumekuja na mtaalamu wa vituo vya mfano ambavyo STAMICO na miliki kwa ajili ya wachimbaji wadogo waweze kupata elimu ya uchimbaji na waweze kuvitumia. Lakini kikubwa zaidi tumekuja na wenzetu ambao wana matatizo ya kusikia kwa maana viziwi, na wenyewe tuliwapa mafunzo, wamekuja kushuhudia ili wenzao wajue kwamba wakifanya kazi na STAMICO wanaweza kusaidiwa, wanaweza kupewa mafunzo, wanaweza kupewa vifaa ili waendelee na kazi kama kawaida.
Okay. Na sasa nadhani matarajio yenu ni nini sasa tuweze kutegemea katika mwaka unaokuja kwenye maonesho haya ya teknolojia, lakini maonesho ya Sabasaba ambayo yamekuwa yakifanyika mara nyingi hapa nchini?
Ni kuja na bidhaa mpya, kuja na project mpya kwa ajili ya wananchi. Sisi STAMICO tunasema slogan yetu anasema STAMICO kwa manufaa ya umma. Kwa hiyo tunakuja na kila kitu kwa ajili ya manufaa ya umma. Sisi ni shirika la umma, tuko chini ya Wizara ya Madini. Kwa hiyo sisi tunahudumia wananchi wa Tanzania kwenye sekta ya madini.
Na manufaa gani hayo wa Tanzania waweze kuyafahamu ambao mtakuja nayo tena?
Hasa vituo vya mfano, tunategemea tuendelee kuongeza vituo vya mfano na watu waweze kujifunza zaidi, especially wachimbaji wadogo. Maana STAMICO jukumu lao kubwa ni kulea wachimbaji wadogo. Kwa kutumia vituo vya mfano tunataka kuwafikia wengi zaidi wapate hiyo teknolojia ya kisasa ya uchenjuaji wa dhahabu. Lakini ya pili, tutazidi kuleta bidhaa mbalimbali ambazo zitawasaidia wachimbaji wadogo. Hiyo ni target yetu kubwa. Maana sisi sana sana tunataka wachimbaji wadogo watoke kwenye uchimbaji mdogo wawe wakati na wapande juu zaidi.
Kwenye maonyesho haya ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini, miongoni kati ya banda ambalo limeweza kufanya vizuri katika maonyesho haya kwa mwaka huu 2021 ni banda la Tume ya Madini ambapo tumeshuhudia vikombe vingi vimeweza kuondoka na kuja kwao, lakini hapa ninaingia na niweze kupata nafasi ya kuzungumza na mtaalam na niko naye hapa. Naam, habari ya saizi kaka?
Nzuri nzuri, karibu sana.
Asante, mambo yanaendaje?
Salama, nashukuru.
Kwanza ongeleni, tumeona vikombe vimeweza kuja hapa, lakini pia cheti cha pongezi.
Ndio, nashukuru.
Naam. Kwa majina labda kwa faida mtazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Azhar Kashakara, ni mtakwimu wa Tume ya Madini.
Nini siri ya Tume ya Madini kuendelea kufanya vizuri katika maonesho haya ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini, tukiangalia mwaka jana lakini na mwaka huu hapa wa 2021?
Kikubwa ni ubora wa huduma ambazo zinatolewa na Tume ya Madini. Ubora wa huduma ambazo zinatolewa na Tume ya Madini umeendelea kutupa sisi ushindi kama Tume ya Madini, lakini ubora huu ambao ni wezeshi katika sekta ya madini. Ukiangalia majukumu ya Tume ya Madini kwenye sekta ya madini ni makubwa na ni mengi. Mojawapo ukiangalia utoaji wa leseni za madini na biashara ya madini, lakini leseni za uchimbaji wa madini hizi zote zinatolewa na Tume ya Madini, lakini ambazo moja kwa moja zinaingia katika sekta ya madini. Na yote ambayo kuingia kwenye sekta ya madini au shughuli yote ya madini, uwe uchimbaji, utafutaji wa madini, biashara ya madini, lazima apate leseni ya madini ambazo zinatolewa na Tume ya Madini. Kwa hiyo huduma bora ambazo zinatolewa na Tume ya Madini ndio zimewezesha sisi tuendelee kuibuka washindi katika maonyesho haya.
Karibu, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Richard Sebastian Masesa, ni mfanyakazi katika kampuni ya SGS, na kwa hapa Geita SGS tunafanya shughuli zetu katika mgodi wa Anglo Gold Ashanti ama GGM.
Maarufu. Tunatoa huduma katika upimaji wa sampuli mbalimbali, zikiwepo sampuli za mazingira, sampuli za upande wa mitambo mikubwa, kwa jina jingine wanaita dump truck, pia na sampuli upande wa geology, eneo la utafiti, tunashirikiana nao bega kwa bega. Na tuko katika maonyesho haya, hii ni mara ya pili tunashiriki. Mwaka jana tulishiriki na mwaka huu tunashukuru Mungu na tumekuwa washindi katika kategori ambayo tumetunukiwa na waandaaji. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kushika nafasi hiyo, na tutaendelea kujitahidi zaidi kwa maonyesho yajao ili kuendelea kushika hiyo nafasi na pia na kufanya vizuri zaidi, pia na kutangaza shughuli zetu kwa wanageita Geita, hususan wachimbaji wadogo wadogo wasisite kutuona sisi katika ofisi zetu ambazo zipo Mwanza, ambazo wanakaribishwa sana kwa ajili ya kupimwa sampuli na kuweza kujua kiasi cha dhahabu ambacho kipo kwenye sampuli. Kwa hiyo wateja wanaombwa sana wafike. Kuna huduma zetu ni za kiwango cha kimataifa, sababu tumethibitishwa na vio viwango vya kupima ubora duniani. Kwa hiyo ni vyema basi wasisite, badala ya kwenda sehemu ambako hawana ubora kama wa kwetu, ni bora wakaja kwetu, pia wataelimishwa, pia watapata elimu dhidi ya uchimbaji na dhidi ya majibu ambayo watakao kuwa wanapata. Asante sana.